Mumtoe, alafu sisi tumejibadilisha vipi? Kwa sababu hamta succeed. Hata Kibaki ambaye alikuwa na challenge kubwa zaidi hawakuweza kumtoa, alimaliza zake 10. Hata Uhuru tulirudia uchaguzi, mnakumbuka? Si ilikuwa kansa tukarudia, walimweza. Sasa mkiangalia nchi yote mnaona Ruto ndio mtaweza, eh? Wachani niwaambie ukweli, mtu anaweza ongea awafurahishe, alafu sisi ndio tutakuwa matatani. Sisi, wacha nikwambie kitu moja, mimi sisemi kwa sababu ya upendo wa Ruto. Tuweke Ruto kando, tuongee yetu sisi kama watu wa Mt Kenya. Politics is about interests. It's not a love affair. It's about interests. Nikiwaambia hizi kura zenu zinakusanwa ziwekwe kwa kiondo, zipelekewe Ruto, azipelekewe mtu mwingine, mtaniambia hao uongo. Wacheni niwaambie, Raila hakusalimia Uhuru. Si mlikuwa mmemsema sijui nini nini nini, haiwezekani. Haya, kampeni ikakuja ya 2022, si ndio? Tukasema walisalimiana, kwa hivyo sisi tuko upande huu kwa sababu wale walifanya nini? 2023 hata ijaisha 2024, si Raila aliingia kwa serikali? Sasa kwa nini mniamini nikiwaambia kura zitabebwa tu hivi, mtakuta watu pale? Kwa hivyo siasa msiweke kwa roho, msiweke siasa kwa nini? Please relax. Sisi ndio tunajua kile kinaendelea. Ulisikia vizuri sana akisema president akikuja usimpigie makelele, si ndio? Lakini yule mwenye ameleta president mfanye nini? Si mlisikia akisema? Jiulize kwa nini anasema.